Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes ya bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Kama hujasubscribe channel hii, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kufanya hivyo, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia mara moja na moja. Kazi ya Matukio Online TV ni kuweza kufikisha matukio yote kwa jamii, kwa hususani kwa wale wote ambao wapo ndani ya Matukio Online TV. Sisi pia tunajitahidi tuweze kufikisha kadri ya uwezo wetu. Bwana, swala kubwa ni kuhusiana na yule yule ambaye ni icon wa taifa kwa swala zima la muziki ambaye amekuwa akifanya vyema kabisa Simba. Huyu ndo Abdul Nasibu. Mimi naweza nikasema kwamba Mama Dangote yeye humuita kwamba Nasibu Abdul, lakini sisi tunamuita Simba, a boy from Tandale ambaye amekuwa akiendeleza shughuli zake kama kawaida, lakini swala lake kama kawaida ambapo linakuwa linamletea matatizo kidogo ni lile lile ambalo ni swala zima la mahusiano. Lakini mimi naweza nikasema kwa sasa swala la Abduli limepata mwarobaini kwa sababu za Zari the Boss Lady amethibitisha kwamba sasa atatulia na mwamba huyo ambaye amekuwa akifanya vyema kabisa katika masuala mazima ya muziki wa Bongo Flava. Pia vile vile naweza nikasema kitu ambacho kimewakutanisha wawili hao ni kuhusiana na masuala mazima ya malezi ya watoto. Kwa hivyo Abdul Nasibu atatulia tu kwa sababu watu wengi, watu wake wa karibu wamekuwa wakilizungumzia hilo, na siku zote nimekuwa nikisema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi amini kabisa kwamba laja na lipo njiani, muda si mrefu litafikia. Tumeona Aristote amezungumzia swala kama hilo, na kila mmoja anatambua kabisa kwamba Aristote ni mmoja wa watu wa karibu kabisa wa Abdul Nasibu Diamond Platnumz, na pia vile vile naweza nikasema Juma Lokole pia amelizungumzia swala hilo. Vile vile pia unaweza ukagundua kabisa kwamba hata upande wa familia yake Esma Platnumz ambaye ni Yuda, mtu ambaye hukata kamba za mawifi zake na mawifi zake kutimkia huko. Tumeona hivi karibuni Tanasha Donna ambaye amekatiwa kamba na moja kwa moja naye akaona isiwe kesi zaidi pale ambapo aliamua kwa bloku kabisa ndugu wa Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Na hivyo naweza nikasema Diamond Platnumz akiwa yupo nchini Marekani ndipo ambapo Tanasha Donna aliweza kuondoka na kijana wake Nasibu Junior JR. Kwa hivyo unaweza ukagundua kabisa kwamba familia ya Diamond Platnumz inahusika kwa upande mwingine. Lakini Tiffah ndiyo habari kubwa, na Tiffah anaendelea. Tiffah ndiye mtoto ambaye anapendwa kabisa na Nasibu Abdul Diamond Platnumz, pia vile vile Mama Dangote pamoja na familia nzima. Siwezi kusema kwamba Esma anampenda kuzidi Tiffah kwa sababu pia naye Esma ana watoto wake, lakini Mama Dangote, Bi Sandra na Diamond Platnumz wao hutoweza kuambia chochote. Kwa hivyo moja ya vitu ambavyo Nasibu Abdul ameshindwa kuvumilia ni kuona watoto wake wapo mbali na yeye, akaona ni vyema aweze kuungana nao. Lakini Matukio Online TV inaendelea kutafuta kina cha habari kwa sababu ya hizi habari ni za siri zaidi, na hivyo naweza nikasema kwamba kila kitu kitakuwa kinapatikana hapa hapa ndani ya Matukio Online TV, kwa sababu Matukio kazi yetu ni kuweza kukuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zinajiri na kuendelea, hususan taarifa mbalimbali za mastaa. Na hapo jana tumeona akiwa huko Zurich aliweza kutembelea sehemu ya makumbusho ya FIFA ambako kila mtu kwa sasa ndiyo habari kubwa, kwa sababu FIFA ni sehemu ambayo inaheshimika kiukweli, na pale ambapo mtu unakuwa umepata bahati ya kuweza kufika hapo, basi amini kila mmoja atakuwa amekutolea jicho kwamba wewe ni nani, na mpaka kupitia akaunti yao ya Instagram FIFA wenyewe wakawa wamemposti Nasibu Abdul Diamond Chibudenga huyu ambaye amekuwa ni Simba analalua lalua vibaya sana vijana, na ikiwa sasa takriban wiki moja imepita tokea ngoma yake iwe on trending katika platform ya YouTube, mpaka sasa haijaweza kushushwa na ngoma yoyote ile. Unaweza ukagundua kwamba Abdul Nasibu ni nani katika muziki huu. Cha kufanya unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, utakomentisha kinoma noma. Lakini kwa embe bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, ni wakati wako sasa wa kufanya hivyo ili uweze kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea. Kama unavyotambua Simba ni mtu ambaye anaweka tukio juu ya tukio, basi Matukio.
Online TV tutajitahidi tuweze kukuletea matukio yote ya Simba, pia vile vile Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady pia amekuwa ni mtu ambaye anafanya poa kabisa. Kwa hivyo endapo utabaki ndani ya Matukio Online TV utapata kila kitu kwa wakati muafaka kabisa. Asante sana.